Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Imetimu saa 1 usiku majira hapa Baraka, sambamba na majira huko Burundi. Msikilizaji, na kukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo. Nitasaidiwa mitamboni na Ibomesa Di Francois na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho. Msikilizaji, nasema karibu. Na kabla ya kuingia kwenye uchambuzi wa habari zetu kwa kina, msikilizaji, unakuwa ukipata fursa ya kuweza kupata habari muhimu za leo zinasomwa naye Jean Ekala Jaden. Karibu Jean.
Naam, asante sana mwenzangu Safari Almasi. Leo katika habari muhimu tutaanzia na hapa Baraka ambako uongozi wa soko la Jeteme mjini Baraka umeomba kwa meya wa mji wa Baraka kuwa na watumia gari ili kuondoa uchafu ambao wanafyagia ndani ya soko hilo, kwani wanasumbuka na kupata fasi ya kutupia uchafu huo. Tutajielekeza pia pa Mukolwe ambako hali ya usalama ilizorota kwa masaa kadhaa katika kijiji cha Mukolwe tarafani Fizi. Hivyo ni kutokana na milio ya risasi iliyosikika usiku wa kucha Jumapili ya tariki 30 Juni mwaka 2024 katika kijiji hicho cha Mukolwe. Na tumalizie na huko Burundi ambako mamlaka nchini Burundi imesema kuwa mipaka yake na Rwanda itaendelea kufungwa kutokana na serikali ya Rais Paul Kagame kuwahifadhi washutumiwa wa jaribio la mapinduzi mwaka wa 2015. Hapo naweka nukta kabisa habari muhimu mwenzangu Safari Almasi.
Ni kushukuru sana mwenzangu Jean Ekala Jaden kwa usomaji wako. Msikilizaji, hivi sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paa katika mji wa Baraka. Mratibu wa shirika la Kumekucha Tujenge Kwetu katika kwa ufupi ndani ya mji wa Baraka na tarafa Fizi ameomba raia walionufaika na mradi wa maji toka kwenye shirika la Oxfam kuyalinda vema kwa manufaa yao. Kwake Orfe Amone Akamengele, mratibu wa Kateka, ni kwamba maji ni uhai na ni wajibu wa kila mmoja kuwa na shauku ya kuyalinda, hasa kuwataja wale wanaokuwa na nia ya kuharibu mirija ya maji. Hivyo ameongeza kuwa ni vema raia wa Baraka kuunga mkono shirika la Regideso ambalo linajitoa kwa ajili ya kuwapa maji kwa wingi katika mji wa Baraka. Tumsikilize kwenye maiki yake mwenzangu Bomisadi Francois.
Kama raia ifurahie ile maji, ione ya kwamba inakuja kusaidia kwa matatizo ambayo ilikutaniwa na ile ilikuwa lengo letu. Kila leo tunasema inabidi tunafanya hii kazi kwa nguvu, kwa bidii, kwa juhudi, ili maji ikuje kwa wingi. Na wakati maji imeshafika, raia wasiichukulie kama ya bure tu, ya kudharau. Hapana, kwanza wakuwe wa protecteur wa ile maborne fontaine ambayo Oxfam ilileta na kujengea raia na ambazo zilikabidhiwa kwa mikono ya Regideso. Yaani ukichunga ile bomba ni maisha yako ndio unachunga, kwa sababu wanasema maji ni maisha. Na tuwe tunatumika sambamba na shirika la Regideso ambalo ni shirika linalosaidia kwa kutengeneza, kwa kuleta maji iongezeke ama iwe na dawa. Ina maana raia wawe na collaboration ya mzuri na Regideso, wasiwachukulie kama vile watu ambao wasaidii, lakini ni watu ambao wanasaidia. Paikuwa ile collaboration, vitu itakuwa mzuri, na tukizingatia ile muradi, ukiona mtu ambaye anakuja na nia ya kutaka kuharibu bomba, anakuja na nia ambaye ya kutaka kupasua tio, unamudenonse, unamutia kwa chef d'avenue, chef de quartier, na atapata kuadhibiwa. Ina maana kwamba huu mradi wa maji tuchukulie kama wetu, kwa sababu ni msaada mkubwa kabisa ambao hatujawahi kuona katika jiji la Baraka, hii ambayo imefanyiziwa na Oxfam pamoja na mashirika ambayo iliwahusisha katika harakati hizi, ikiwemo Kumekucha Tujenge Kwetu Kateka.
Tusalie tu katika mji wa Baraka. Uongozi wa soko ya Jeteme mjini Baraka umeomba kwa meya mji wa Baraka kuwatumia gari ili kuondoa uchafu ambao wanafagia ndani ya soko hilo, kwani wanasumbuka na kupata nafasi ya kutupia uchafu huo.
Katika mazungumzo na Redio Kivu Bi Rosette Machozi, mwenyekiti makamu wa soko ya Jeteme, amesema kuwa ni vyema meya wa mji wa Baraka kufanya nguvu awe na watumia gari kwa ajili ya kuondoa uchafu ambao wanakusanya, kwani mahali ambako wanakwenda kutupa uchafu huo wanasumbuliwa na wenye viwanja vyao kama alivyoeleza.
Soko ya Marché Jeteme kweli kweli tuko tunafagia sana, tuko tunajitahidi kufagia. Soko ya Marché Jeteme ni soko kubwa sana ndani ya vile ya Baraka hii, na tuko tunagombanisha kwa kufagia, kwa kufanya usafi ndani ya soko, lakini kupitia tunakosa fasi ya kutia uchafu, tuko tunasumbuka sana na kuto nafagia uchafu na utia fasi moja kwa kutafuta tena wale wa kwenda kukamata kama vile wadarise, kama vile wa kutafuta wa kusomba ile uchafu waende tupa kwenye utaenda tupa uchafu tena na kwa maneno kwenye wenye parcele kule ndani kule baharini wanaanza tomboka, hapa iko fasi ya uchafu. Tunaweza omba kama vile papa maire de la ville wetu wa Baraka tusaidie, akuwa natutumia gari iko natukamatia uchafu ndani ya Jeteme ende kututupia uchafu, kwa sababu tunakuwa tunatangazwa maredio si Jeteme ni chafu na sisi hatuko wachafu, tunafagia sana dakika. Jeteme yetu kabisa kweli, ukifika haina matatizo, ni raha tu, hatuna uchafu. Lakini pale kwetu tunarundika uchafu kama vile waijene wanatufuatilia sana kupitia pale kwetu tunatema uchafu, njo kwenye kuko makala za kuanikia. Sasa waijene wanatufuatilia kupitia sisi tuko wachafu, ndio tulikuwa tunataka kama vile maire de la ville ututafutie gari itakuwa natubebea uchafu kila siku ya posho wala siku ya tano iko natubebea ile uchafu yetu wewe tunafagia ndani ya Jeteme ndio kututupia.
Mwishowe, mwenyekiti makamu wa soko hilo ameomba kwa serikali kuwazidishia ulinzi ndani ya soko hilo ili kuepuka watoto ambao wanazagaa kiholela na ambao huiba watu vitu vyao.
Wale watoto kweli kweli tunaweza omba kama vile serikali, tunateseka ndani ya hii soko na kuya kuta mteja wala kilia anakuja kuemea, anahangaika sana, na jikuta banambeba telefone banamuiba kupitia watoto wako na zurazura ndani ya hii Jeteme. Walikuwa wakipungua, lakini leo tena wanaongezeka, wanakuwa wengi. Yaani mteja ana nafasi iko na kuja kuemea na labda hata emea kupitia wizi, anaogopa tena sikuje kuibwa. Ndio maana tunaweza sema kama vile serikali tufanyizie muhimu na kutuletea tena security kupitia watu wanapotuzulumu ndani ya hii soko wa mwizi. Na kingine kitu naweza ongea kama vile wazazi, mzazi anakuja kuuzisha biashara yake ndani ya soko, anakuja na watoto wote ndani ya soko. Unakuja kujikuta mzazi anakuja kuchuuza, anakuja na watoto 8 wote wanakuja ndani ya soko. Wale watoto watatulia, wanakuwa wakienda huku wakienda huku, wakileta maprobleme, mzazi anaangaje dossier na kupenda ndiye staki kuleta. Tunaweza omba kama vile wale wazazi wote wenyewe wanakuja na watoto ndani ya soko hii, kila mzazi wote ule aache mtoto wake kunyumba kwenda kuja kuchuruza juu wewe unakuja kuchuruzia mtoto, mtoto akuja kuchuruzia.
Tukiachana na habari za katika mji wa Baraka, tujielekeze huko katika sekta Tanganyika pa Mkolwe. Hali ya usalama ilizorota kwa masaa kadhaa katika kijiji cha Mkolwe, sekta Tanganyika, tarafani Fizi. Hivyo ni kutokana na milio ya risasi iliyosikika usiku wa kucha Jumapili ya tarehe 30 Juni 2024 katika kijiji hicho. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Limasi Mwef David, kiongozi wa kijiji hicho, amesema kuwa ilikuwa mida ya usiku ndipo watu wenye silaha walitaka kuiba katika nyumba moja ya mkazi wa kijiji hicho, ila bila mafanikio, kama alivyoeleza kwenye maiki yake mwenzetu Ferdinand Menga Fredi kutoka Mkolwe.
Tulikuwa tumeisha lala vers ma 0h moins, tukasikia milio ya risasi, yani masasi ililia karibu na kwangu mu parcelle ya pili mu 0 mètre hivi. Sasa wakati yenye tulisikia masasi, mungini yote ilikuwa kimya, tukaikala tusubiri labda masasi iliua mutu. Kufika makatrere tukasikia jirani aliingiliwa na wabandi, watu wenyewe wanasikilia mabunduki, ndo walipiga masasi takriban ine munyumba. Donc walifika kule ku parcelle yao wakapiga masasi kule kudirisha, mbo mwanaume akalamuka akafanya yake intervention ya kuwasha ampoule, juu alikuwa anazimisha ampoule ya inji, akawakisha ile ampoule pamoja na wale wa bandi wakaona aseme hapa hivi mzalisha wakisha tala, ndo wakakimbia. Lakini Mungu alifanya mawema sana, kwa sababu haikuua mtu yeyote, lakini waanga ni wale wenyewe walikuwa wanaingilia bwana na bibi yake. Wanaotutatiza sana pamoja na kutusumbua ni watoto wetu. Hapa hivi tuko presque na groupe arme mbili, kama vile unavyojua, wabishaki Bishambuke, wa Mai Mai, wote ni watoto wetu, ni watoto wenyewe wanazaliwa hapa mwa groupement ya Bashimunyaka, hususan mu village yangu ya Mwefu, na ndo wenyewe wanaikala hapa.
Nadhani awali tuliongeaka nao tukawaambia kama ilifumu kamate usalama wa raia, lakini cha ajabu wenyewe ndo wanatusumbua kwa sasa. Mbo nadhani kusikika kwa masase, tulifanya kikao cha rambirambi, nikaambia watu ya kwamba wawe kwanza watulivu, kama vile viongozi wa raia tuliona tu jambo la muhimu ni kufanya rondo, tuambie wa vijana wasimame ili watetelee raia wa mama zao wa baba zao, kwa sababu bila rondo hatutakuwa na usalama. Ijapokuwa watoto wetu wa mai mai wanatusumbua, tunaona ya kwamba tufanye rondo.
Na kwa aliyojiri uwanjani na mpisha mwenzangu Omar Makelele Ozil kwa mengi zaidi.
Nam, barabara kabisa mwenzangu Safari Alimasi Dilwe. Leo katika habari za michezo tuangazie na habari zako katika bara la Ulaya ni kwamba michuano ya Euro katika hatua yake ya 16 bora yaendelea kutimua vumbi katika bara la Ulaya, ambako kwa sasa vijana wa England wanapambana vikali dhidi ya Slovakia, na majira saa 3 kamili za usiku vijana wa Uhispania watakipiga vikali dhidi ya Georgia. Lakini vile vile katika michuano ya Copa America mechi mbili zitapigwa majira saa 9 kamili za usiku, ambako Bolivia watakipiga dhidi ya Panama na Etazini watakipiga dhidi ya Uruguay. Tugeukie kunako tetesi za usajili ni kwamba klabu ya Manchester United imeanza mazungumzo na beki wakati wa Uholanzi Martin de Ligt mwenye umri wa miaka 24 ambaye yuko tayari kuondoka Bayern Munich msimu huu wa joto. Klabu ya Paris Saint-Germain wako tayari kulipa ada ya uhamisho ili kuvunja rekodi ya dunia kwa kuweza kumsajili winga wa timu ya taifa ya Uhispania Lamine Yamal mwenye umri wa miaka 16 kutoka katika klabu ya FC Barcelona. Gazeti la Mundo Deportivo limeweza kuandika. Manchester City wanania kumsajili kiungo wakati wa Bayern Munich na wa timu ya taifa ya Ujerumani Joshua Kimmich na winga wa RB Leipzig kutoka Uhispania Dani Olmo mwenye umri wa miaka 26. Beki wakati wa timu ya taifa ya Senegal Moussa Niakhaté mwenye umri wa miaka 28 anatazamiwa kukamilisha uhamisho wake kutoka katika klabu ya Nottingham Forest hapo nchini Uingereza na kujielekeza katika klabu ya Olympique Lyon ya nchini Ufaransa. Beki wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa Raphael Varane mwenye umri wa miaka 31 amewasili nchini Italia kwa ajili ya uwezekano wa kuhamia katika klabu ya Como baada ya kuondoka Manchester United msimu huu. Klabu ya Vasco da Gama wamewashinda wapinzani wao huko nchini Brazil kufikia makubaliano ya Philippe Coutinho kuhusu uhamisho wa majira ya kiangazi baada ya winga huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka 32 kukubali kutoka Aston Villa na kusitisha mkataba wake. Na mwishowe ni kwamba klabu ya Borussia Dortmund pia wanakaribia kumsajili mshambuliaji wa Italia Samuel Inazio mwenye umri wa miaka 16 kutoka katika klabu ya Atalanta Bergamo ya nchini Italia baada ya kuwashinda wapinzani wake Bayern de Munich. Naweka nukta katika habari za michezo.
Ni kushukuru sana Omar Makelele Ozil kwa kutujuza mengi katika habari za michezo. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza vyema uchambuzi wa habari zetu kutoka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu. Vile vile unaweza ukatupata kwenye mtandao wa YouTube ukiandika Radio Kivu Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba raia wetu hawana tena haki ya kuishi katika nchi yetu. Hakuna chochote kinachoendelea, ni mateso ya hali ya juu tu. Ameyasema hayo kinara wa chama cha kisiasa Ensemble pour la République Moise Katumbi Chapwe wakati wa kumbukizi za uhuru wa nchi ya DRC. Mengi zaidi na mwenzetu Baume Sadi Francois ndani ya studio. Karibu Baume.
Asante. Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesherehekea miaka 64 ya uhuru wake. Kwa fursa hiyo, kinara wa chama cha Ensemble pour la République Moise Katumbi Chapwe aliangazia hali mbaya ya nchi miaka 64 kisha kupata uhuru. Kandidati huyo wa kiti cha urais kwenye uchaguzi wa Disemba iliyopita anashutumu uongozi mbaya wa Rais Felix Tshisekedi ambao kwa mujibu wake unagubikwa na mateso makubwa kwa Wakongomani. Akijikumbushia tamshi la Papa Yohane Paulo wa Pili, Moise Katumbi amewataka watu kuishi kwa umoja kwa ajili ya kupindua hali mbovu inayoendelea kusumbua nchi. Hapa namnukuu, raia wetu hawana tena hali ya kuishi ndani ya nchi yetu. Hakuna kinachoendelea, ni mateso tu ya hali ya juu. Mkongomani amekuwa ombaomba katika nchi yake mwenyewe. Mkongomani hana barabara, umeme, maji safi. Ndugu zangu wanalala nje, wengine wanaendelea kuuliwa kila siku mashariki mwa nchi. Ahadi ni nyingi, hotuba zisizo na maana, ila wanasahau raia wao. Na tunatakiwa kutenda kama alivyosema Papa Yohane Paulo wa Pili kwamba msiwe na woga, Tutajiweka pamoja ili mabadiliko yaonekane. Alisema hayo Moise Katumbi Chapwe katika ujumbe aliyouandika kwenye mtandao wake wa X. Huyu alirejelea pia swala la uchaguzi ulioendeshwa nchini DRC kwa kutaja kusikitishwa kuona kuwa waliohusika na masuala ya rushwa hawakuadhibiwa. Aidha, amekemea pia vifungo visivyo halali vinavyofanyiwa baadhi ya Wakongomani, huku akisisitiza kuwa ni jambo la kusikitisha kuona walioiba mali ya umma kuwa huru na wale wasio na hatia kusalia korokoroni. Ametaja mfano wa Mike Mukebayi, Gloria Sango, Jean-Marc Kabund na wengineo. Ni vyema tukumbushe kuwa hatua ya 4 ya uchaguzi nchini DRC ilimpa ushindi Felix Tshisekedi kwa asilimia 73.47 kwa mujibu wa korti kuu ya kikatiba. Huyo alifuatiwa na Moise Katumbi Chapwe na asilimia 18.08 na baadaye Martin Fayulu Madidi na asilimia 4.92 na mwishowe Adolphe Muzito na asilimia 1.12. Uchaguzi ambao ulipingwa na baadhi ya wafanyasiasa ambao walitaja rushwa na itilafu zingine nyingi zilizoshuhudiwa wakati wa uchaguzi huo.
Ni kushukuru sana Baume Sadi Francois kwa habari hizo zako za kitaifa. Msikilizaji, tujielekeze huko katika nchi ya Burundi ambako mamlaka nchini Burundi imesema kuwa mipaka yake na Rwanda itaendelea kufungwa kutokana na serikali yake Rais Paul Kagame kwa hifadhi washukiwa wa jaribio la mapinduzi mwaka 2015. Bukuru Elias Danieli ni mwanaripota wetu huko Burundi, anatujia na mengi zaidi.
Akizungumza wakati wa muungano wa redio nchini Burundi, waziri wa mambo ya nje wa Burundi Albert Shingiro amefahamisha kuwa nchi haiwezi kuifungua mipaka yake na Rwanda ambayo inaendelea kuwahifadhi na kuwafadhili adui wa serikali ya Gitega.
Nk'uko mubizi, imigenderanire y'Uburundi n'u Rwanda yatanguye,
Kama mnavyojua, uhusiano kati ya Burundi na Rwanda ulianza kuingia doa mwaka wa 2015 baada ya jaribio la mapinduzi, na baadhi ya washukiwa kuna ambao hawakukamatwa ili wafikishwe mahakamani na kukimbia nchini Rwanda na kupewa huduma zote zinazostahili. Hata hivyo, hakuna anayejichagulia jirani yake awe mzuri au mbaya. Nchi ya Rwanda itaendelea kubaki sehemu ilipo, hali kadhalika kwa Burundi, na tutaendelea kwa majirani. Zilifanyika juhudi mbalimbali kufikia hatua ya raia wa nchi mbili kutembeleana na hata Rais Kagame kuzuru nchini Burundi, lakini ahadi ya Rwanda ya kutuma washukiwa dhidi ya jaribio la mapinduzi haikutimizwa hadi kufikia sasa na kusababisha uaminifu kupungua.
murumva yuko kwizerana vyaciye bigabanuka.
Amesema kuwa serikali ipo tayari muda wowote kufungua mipaka yake na Rwanda endapo itawakabidhi waasi hao kwa Burundi.
Ku mvo z'umutekano nta twaciye twugara imbibe zo hasi
Kwa sababu za kiusalama tuliamua kufunga mipaka ya ardhini kati ya Burundi na Rwanda, lakini angani itaendelea kufunguliwa, maana ni rahisi kujua anayeingia na kutoka kupitia uwanja wa ndege. Hadi kufikia sasa tumesubiria maamuzi ya Rwanda. Wao tu wakitukabidhi wahusika hao, ndani ya dakika inayofuata tutaifungua mipaka. Na hatuwezi kufungua mipaka endapo bado kuna waasi wa nchi wanaoishambulia Burundi kwa kushirikiana na waasi wa Red Tabara.
kugura imbibe hakiri abansi bari muri ico gihugu bama batera baciye ku mugwi w'iterabwoba Red Tabara.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Buku Elias Danieli.
Msikilizaji, huyo alikuwa mwanaripota wetu kutoka katika nchi ya Burundi. Huko Butembo ni kwamba hali haikuwa sawa Jumamosi ya tariki 29 Juni 2024 katika mji wa Butembo jimboni Kivu ya Kaskazini. Hivyo ni kutokana na raia wenye hasira kali kutupa mawe kwenye Hotel Believe, huku akidai kuwa hoteli hiyo inahifadhi waasi wa M23 wenye kusapotiwa na nchi ya Rwanda. Mengi zaidi ni katika ripoti yake aliyotuandalia Zangos Muviswa kutoka Butembo.
Kuanzia kunako stesheni Takenga hadi Veshehashe, barabara kuu mjini Butembo, makundi ya watu, vijana na wababa, macho yao yalikuwa yameangalia hoteli Bilivi. Moto mkubwa ulikuwa umewashwa na wale waliokuwa wakiandamana, kwa kuwa muda ule waandamanaji pamoja na polisi walikuwa wameangaliana kama vile paka na mbwa. Nini ndicho kilisababisha mlipuko wa risasi na mambo kuvurugika katika mji wa Butembo? Mwanasheria Katembo Mirembe, kiongozi wa shirika mpya la rahia Butembo, huyu hapa aangazia.
Situation ambayo tunaipitia katika mji wa Butembo kwa leo inasababishwa na kuingia kwa waasi wa M23 kwenye territoire ya Lubero katika mji wa Kanyabayonga, na unajua kwamba territoire ya Lubero iko jirani na mji wa Butembo. Hivyo wakati adui anapo M23 anapoingia kwenye mji wa Kanyabayonga katika territoire ya Lubero, sherti population iweze kuwa stressée na kuwa au zenith aux alertes. Na ndio maana uliona kwamba waliwaza kama kwenye Hotel Believe kuna wadui ambao walikuwa hapo, ama kuna wale ambao wanakuwa wakiwasiliana ama wanaacha vita haiwezi kukomesha katika jimbo, na ndio maana uliona vifaa mambo yanaendeka ovyo kwenye hoteli hiyo, na ni kitu ambacho tunakilaumu, tunacondamner hiyo comportement kwa sababu la vie privée ou les biens privés sont sacrés. Shetu wetu tukaheshimia vitu vya watu wengine, na kama kuna adui ambaye anaweza kuwa na iko fasi fulani, tuwe na zoezi ya kuweza kualerter ama kudénoncer ile mbele ya viongozi wa serikali, zaidi sana wale wanaohusika na usalama, ili waweze kuatia mikono kwa adui ambaye anaweza kuonekana miongoni mwetu. Tumepata habari hiyo kwamba huko Liambo kuna wale ambao waliweza kugusa na masasi ambayo pengine ilikuwa ikotokea wakati walikuwa na réprimer wale ambao walikuwa na jiattaquer kwa Hotel Believe, wakati walikuwa na sambaza watu. Inawezekana kweli risasi ambayo inaweza ikashika mtu huko Liambo, na tunaita serikali kwa sababu hakuna population haiwezi kuwa na masasi. Masasi ni ya serikali, na ndio maana tunaomba serikali yetu ya Kongo ama maire de ville kuweza kuprendre charge wa victime wa maafa hayo.
Jitihada zetu ziligonga mwamba ili kumhoji mwenye hoteli Bilivi ili kutoa maoni yake, ila shirika mpya la raia mjini Butembo laita raia kuwa na ukimya na zaidi sana kuangalia kile kinachoendelea Beni na Lubero, eneo mbili za ukosefu wa usalama. Muda ambapo polisi ilikuwa ikiwasambaza walioandamana, watu wawili walishambuliwa na risasi eneo la Kalemire. Habari tulizo nazo hadi sasa ni zile zinazofunua kwamba watu hawa hawakufariki. Butembo, Nzangosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Ukiachana na jimbo ya Kivu Kaskazini, tujielekeze katika mkoa wa Tanganyika, Moba, ambako administrator wa tarafa Moba jimboni Tanganyika ametoa wito kwa raia wa eneo hilo kuwa na tabia ya kutaja wahalifu ili kuzidisha usalama katika tarafa hilo. Hivyo ni kutokana na vitendo vya mauaji vinavyoripotiwa kila kuchao. Alikujua mengi kuhusu taarifa hizo, moja kwa moja tunajiunga na Isidore Kashulwe kwa ripoti kamili.
Wanamgambo wa kujihami wanatuhumiwa kwa kuweza kuendeleza kuzidisha ofisi yao kando na ofisi ya serikali ya Kongo katika vijiji tofauti, hususa kijiji cha Moke, kijiji kikuu cha Urungu wa Mwindi. Tupo kwa zaidi ya kilomita 30 kaskazini magharibi mwa tarafa ya Moba, huko ambako wanamgambo wao kujihami wanafanya sheria, imeripoti shirika la umma la Moba. Akihojiwa kuhusu jambo hilo siku ya Ijumaa Juni 28 mwaka 2024, administrator wa tarafa ya Moba Kamfakingo Victor amethibitishwa kuwekwa kwa ofisi kando na ofisi ya serikali na wanamgambo wa kujihami katika eneo hilo la tarafa ya Moba.
Kunasikilika gisi ulivyoniuliza hapa na pale, watu maofisi tudogo tudogo twa baelema gisi tuliandikaka la fois passée, tulikatazaka babiana kutembea na mishale. Tunarudilia hapo tena, tunakataza mtu yeyote kufanya ofisi yake tofauti na ofisi ya serikali. Mtu yeyote au kijana yeyote kujigeuza mfumu na kwenda kubamba mtu mwenzake kumwambia ni mchawi. Ikiwa jambo la uchawi, awapelekee masultani wa asili, ni kazi yao kusaidia watu wanaoshontana vidole kuhusu na uchawi. Tunapenda kila mtu aamshe dhamiri yake ili kila mtoto wa Moba afanye kazi katika usalama. Ndiyo neno tunairudilia. Wale wenye kuifanya hivyo waamshe tena dhamiri, na hiyo mabiro tusikie kama ilifungwa.
Katika ujumbe wake kwa raia wote wa tarafa ya Moba, Kamfakingo Victor amesema.
Sisi tunayo majukumu ya kukinga watu wote, ukikuwa kwa mashamba, ukikuwa msite, ukikuwa barabarani. Sisi hatupashi kuwa na pendeleo, lakini tunajua kazi ya usalama ni kazi ya polisi, kazi ya usalama ni kazi ya jeshi na kazi zingine za ujasusi na ingine. Mtu atakayejifanzia ofisi sambamba na ofisi ya serikali anachokoza serikali ya Kongo, sababu Moba ni territoire sawa sawa na materitoire mengine, donc inapaswa kufuata Mipango na kuheshimia makazi ya serikali jinsi inavyostahili. Ikiwa kama kuna mtu mwenye kuwa na shida na maservisi yetu, polisi au jeshi, tunawaambia karibu sana kwa ofisi ya territoire kutueleza kuna shida gani, tutatafuta namna gani tunaweza kukosoa utata ambao unasikia.
Mtafahamu ya kwamba Mwindi ni udongo wa nchi ya Kansabala ulioko kaskazini magharibi mwa tarafa ya Moba, huko ambako watu wanaripotiwa kuuawa na wengine kulazimishwa kuvihama vijiji vyao kwa sababu ya kiusalama. Nikiripoti toka Moba, Zidori Kashule, Radio Kivu.
Mtoto mmoja mwanamke wa kabila la Wambuti amepelekwa porini na mtu asiyejulikana aliyekuwa amemiliki kisu mkononi siku ya Jumamosi ya tarehe 29 Juni 2024 ndani ya kijiji cha Kilele kwenye umbali wa kilomita 5 na Kongolo ya Kati, kisha jambazi huyo kuzubaisha mama mtoto kwa kumuomba maji ya kunywa. Radio Kivu Kongolo tunajiunga na mwenzetu Shaban bin Ibrahimu kwa mengi zaidi.
Mtoto mmoja ameibwa na mwanaume mmoja mwenye kushikilia kisu mfukoni, tukiwa katika maeneo ya kijiji kia Kilile, kilomita 5 na Kongolo ya Kati. Mwanaume huyo alifika mbele ya nyumba ya raia mmoja Mkongomani wa kabila la Mbilikimo ama Wambote na kumwomba mwanamke huyo maji. Mwanamke huyo alipoingia ndani kubeba maji, mwanaume huyo ameogota mtoto na kuondoka naye, mtoto wa kike wa umri wa miaka 2. Mwanamke alipotoka nje alikuja kuangalia fasi mtoto yuko, alikuwa anakaa haonekane tena, na mwanaume mwenyewe aliomba maji haonekane. Ni hapo alianza kuhangaika. Tajari bwana huyo ameshaanza kutokomea ndani ya pori na mtoto huyo mkwenda nalia. Na ni hapo mwanamke huyo wa kabila la Mbilikimo alijitahidi kwenda msituni, lakini kwa bahati mbaya alipata kofi moja, mwanamke akaanguka machali. Na ni hapo alianza kulia na kuita wanaume. Ni hapo walikuja wengi na kumshika mwanaume huyo, na hiyo ilipelekea mtoto kunusurika.
Ule baba anabeba mtoto tokake hivi munyumba tena tena mtoto kamanganyake vile nenda kumwailwa mbali. Ule baba anatoka na mtoto njo nakuwa namuuliza mese baba vile ni tena mtoto ese nikamuziko bitika mese utazi mtoto bitika mwenyewe afamishanake nayo kamuzi bitika yasa atenda kurudia mese unirudishi mtoto wangu. Njo pale pale tunaanza kufatana, njo mikuita batu banakuya ngine tulikuwa shiba mimi kwanza kusema na ule baba nanipika makofi ndio mimi kwa vile unichime kamote mamangu ndio mimi mkaanza safari te ule baba te kwa vile tena tena rudia anaanza kurudia mkunifata ule baba tukufishake na sije kwenye alitokea kama ni wapi baba balikuya balimubamba njo banashuka naye kwa mashe.
Yaani tuko mkabumbu yangu toto pale pa nyumba. Ule bandi akakuta pale bibi yangu mkuingia mnyumba ananyangula mtoto naingia naye la kupori, bibi yangu anaangalia kumkongo ha mtoto mwaje kwa hapa shingo ikole mkamkangarao ni pomba wanaume ndio kulala wanaume bandi ananiendana mtoto ndio wanaume kuzunguruka pale kueneana ndio kumubamba ndio kumpeleka kwa lokalite. Alikuwa na kisu mfuko wake, mwisho wa mambo vibisi mambo iko pale.
Wakati huu tumezungumza ni kwamba mwanaume ule anapatikana mikononi mwa askari polisi ili kujua kisa na mkasa kuiba mtoto wa watu na kuingia naye porini. Nikiripoti kutoka Kongolo jimboni Tanganyika, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Ni kushukuru sana Shaban bin Ibrahim kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, tukamilisha uchambuzi wetu wa habari na uko Lubumbashi katika mkoa wa Katanga. Ni rasmi sasa jimbo la Katanga limepata serikali mpya la mawaziri atakaofanya kazi kwa muhula wa miaka 5 wakiwa pamoja na gavana mpya wa jimbo hilo. Radio Kivu Lubumbashi tunajiunga naye mwenzetu Espoir Kilongo Itel kwa mengi zaidi.
Jacques Kyabula Katwe, gavana wa jimbo la Katanga, alitoa serikali mpya Alhamisi Juni 27, 2024 kwa muhula wa pili wa miaka 5 akiwa mkuu wa jimbo hilo la Katanga. Tunaona hasa mawaziri 10 na makamishna 10. Kati ya mawaziri hao wawili wameteuliwa tena. Hawa ni John Muloba katika fedha, utumishi wa umma na Josefu Sambi Bulanda ambaye pia ameteuliwa tena kuwa mkuu wa Wizara ya Afya ya Umma. Katika timu mpya Jacques Kyabula Katwe, Muungano wa Demokrasia na Maendeleo ya Kijamii UDPS unachukua nyadhifa muhimu zikiwemo za ndani na usalama, lakini pia migodi. Hawa hapa ni mawaziri 10 walioteuliwa hivi karibuni katika jimbo la Katanga. John Muloba Kitonge waziri wa fedha wa mkoa, utumishi wa umma. Jean-Jacques Kashiba, waziri wa mambo ya ndani ya mkoa, usalama, ugatuaji na maswala ya kimila. Jean de Dieu Mulenda Ebondo, waziri wa mpango wa mkoa wa bajeti, uratibu wa ushirikiano wa sekta ya umma na binafsi na mahusiano na bunge la mkoa. Bill Lorien Lusamba Kazadi, waziri wa uchumi na biashara wa mkoa. Bwana George Kadinga Mulundele, waziri wa mkoa auskai na mambo ya vijana na pia elimu na utafiti wa kisayansi na uraia mpya. Bobo Malulu Kalungwe, waziri wa mkoa wa kilimo, uvuvi, mifugo na chakula. Mheshimiwa Jean Paul Kweta Mumba, waziri wa mkoa wa miundombinu, mipango miji na makazi. Mheshimiwa Lisie Lumanu Mukadi, waziri wa madini na hidrokarbo wa mkoa. Bwana Sambi Bulanda Joseph, waziri wa afya wa mkoa. Bijidite Kashoka Bwalya, waziri wa mkoa wa jinsia, familia na watoto. Sambamba na mawaziri hao 10, gavana aliyechaguliwa tena katika jimbo la Haut-Katanga Jacques Kyabula Katwe pia aliteua makamishna 10 kuwa sehemu ya tume yake mpya. Espoir wa Kilongo Itele, Radio Kivu Baraka.
Ni kupitia ripoti yake Espoir wa Kilongo Itele kutoka huko katika mkoa wa Haut-Katanga Lubumbashi, ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa nyote ambao mlitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile nimpongeze rubani wangu Baomesa Di Francois. Mchambuzi wako wa siku ya leo alikuwa ni mimi Safari Almas Lemetinoir. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.